Mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu Bakhresa. Alright, once again, this is Jimmy James. Saidi Salim Bakhresa ni mfanyabiashara mwenye mafanikio na uzoefu wa zaidi ya miaka 50 wa kusimamia biashara. Yeye ni muasisi na mwenyekiti wa Bakhresa Group of Companies, mkusanyiko wa kampuni mbalimbali zilizosajiliwa kama za uchakataji wa mazao ya kilimo, vyakula na vinywaji baridi, usafiri wa majini, usafirishaji na vyombo vya habari. Bakhresa pia ni mmiliki wa hoteli ya kitalii Zanzibari inayoitwa Hotel Verde. Katika episodi hii tunakwenda kuitazama safari ya mafanikio ya Bakhresa tokea ufukara hadi kuwa tajiri mwenye kuzungumziwa sana hapa Tanzania. Wapo matajiri wengi duniani kama Oprah Winfrey na Roman Abramovich ambao hawakuzaliwa matajiri. Bila kujali hali zao, walitengeneza utajiri wao kwa kupitia maisha ya kawaida kabisa ambayo kila mtu ama wengi tunaweza kusema tumeyapitia. Well, katika orodha hiyo ya matajiri walioanzia chini, muweke Bakhresa pia. Said Salim Bakhresa alizaliwa mwaka 1949 visiwani Zanzibar. Alisoma elimu ya msingi hadi alipofikia umri wa miaka 14 ambapo alichukua uamuzi mgumu wa kuacha shule kutokana na maisha ya familia kwa magumu na kujikita katika kufanya biashara ndogo ndogo ili aweze kuhudumia familia yao. Bakhresa hakulala na kuamka tajiri, bali alianzia mbali kuunyakua utajiri. Said Salim Bakhresa alianza safari yake ya mafanikio kibiashara kidogo kidogo katika mtaa wa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mwaka 1968 alifungua duka la kushona viatu, kisha akauza urojo na viazi, na katika miaka 1970 Bakhresa alifungua na kuendesha biashara ya mgahawa ukiwa na jina la Azam. Mafanikio ya mgahawa yakamfanya azidi kujitanua na kufungua bekari na duka la ice cream. Kwa kuwa alihitaji unga kwa ajili ya bekari yake ya kuoka mikate, akaanzisha biashara yake ya kusaga ngano mwaka 1983 na familia yake nzima ya Bakhresa ilikuwa ikisimamia enterprise hiyo iliyokuwa ikikua. Kitabu hiki kiitwacho The History of Business in Africa: Complex Discontinuity to Emerging Markets kinadai kwamba katika Afrika baada ya uhuru, kampuni nyingi kama vile Dangote, Dewji na Bakhresa wote ni waanzilishi wa biashara za kifamilia ambao walifanikiwa kuchukua fursa ya sera za serikali na soko la Afrika linalokuwa ili kujitajirisha. Kumbe utajiri wa kupindukia wa Bakhresa ulianza baada ya ujamaa Tanzania kufeli, na mwaka 1988 serikali iliamua kuuza National Milling Corporation katika zoezi la kwanza la ubinafsishaji. Bakhresa aliinunua National Milling Corporation na kutokana na ubunifu na uzoefu wake alizidi kuboresha milling hiyo na kuongeza uzalishaji karibu mara 5.
Thank you for watching this video until it is finished.
Kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2006 akazidi kuteka biashara zingine kibao kama kutengeneza magunia, maji na soft drinks.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Leo hii Bakhresa Group ni moja ya kampuni zinazoongoza Tanzania na Afrika Mashariki.
To the next video. See you.
Shughuli za kampuni hiyo kwa sasa zimeenea nchini Tanzania, Uganda, Kenya, Malawi, Mozambique, Zambia, Rwanda, Burundi, Zimbabwe na Afrika ya Kusini, na bado ina malengo ya kupanua zaidi wigo wa kibiashara katika nchi zingine. Mwaka wa 2014 kupitia mahojiano baina ya afisa masoko wa Bakhresa Group na gazeti la Mwananchi waliweka wazi kuwa asilimia 85 ya bidhaa inazozalisha kampuni ya Bakhresa ni unga wa ngano kutokana na mahitaji makubwa yaliyopo, na baadhi ya nchi ambazo huagiza ngano yao ni pamoja na Canada, Australia, Afghanistan na Urusi. Media Ownership Monitor Tanzania wameandika kwamba Bakhresa ana watoto 7, lakini ukiwatafuta kwa majina unaopata 6 tu ambao ni Mohamed Said Salim Bakhresa, Abubakari Said Salim Bakhresa, Omar Said Salim Bakhresa, Yusuf Said Salim Bakhresa, Mariam Said Salim Bakhresa na wa sita Khalid Said Salim Bakhresa ambaye kwa bahati mbaya alifariki mwaka wa 2007. Rest in peace Khalid. Naam, Yusuf Bakhresa ni mkurugenzi mtendaji wa Azam Media Limited na Abubakari Bakhresa ni mkurugenzi mkuu wa makampuni ya Bakhresa Group. Mohamed Bakhresa ni mkurugenzi mkuu wa Bakhresa Grain Milling Limited Uganda, na Omari Bakhresa ambaye ni mechanical engineer, yeye anashughulikia idara ya logistics. Kwa bahati mbaya, Khalid Bakhresa niliyemtaja, kijana mdogo wa Bakhresa ambaye alikuwa ni rally driver, alifariki papo hapo mwaka 2007 wakati gari lake aina ya Subaru Impreza N12 lilipobiringita na kugonga nguzo alipokuwa akijaribu kumkwepa mtazamaji aliyekuwa akivuka barabara katika michuano ya Tanzania Rally.
Khalid alikuwa akijaribu kuifukuzia rekodi iliyoachwa na kaka yake Omar Bakhresa ambaye mwaka 2004 aliibuka bingwa wa Rally of Tanzania akiendesha Subaru Impreza WRX. Ushindi wa Omar Bakhresa mwaka 2004 ulikuwa ni wa pili kushikiliwa na Watanzania, na tangu mwaka huo washiriki wa kutokea nchi zingine kama Zimbabwe walishinda kwa miaka iliyofuata hadi mwaka 2015 aliposhinda Mtanzania kwa mara nyingine. Kama nilivyosema hapo awali kuwa Yusuf Said Salim Bakhresa ni mkurugenzi mtendaji wa Azam Media Limited ambayo humiliki kingamuzi cha Azam TV pamoja na vituo mbalimbali vya matangazo ya televisheni. Kwa mujibu wa Media Ownership Monitor Tanzania, Yusuf pia ni mbia wa Azam Media Limited sawa na kaka zake Abubakar, Omar na Mohamed. Kila mmoja wao ana 5% ya hisa. Huyu Yusuf mwaka 2013 alishika vichwa vya habari na kuwa talk of the town baada ya kununua na kuileta nchini gari ya thamani ya zaidi shilingi bilioni 1 Brabus B63 620. Gari hilo limetengenezwa kwa oda maalum na ndani liliandikwa Special Edition for Yusuf Bakhresa. Mwaka wa 2017 2018 habari zilizuka kuwa Bakhresa anatarajia kuanzisha kampuni ya mawasiliano ya simu. Well, nimejaribu kuifuatilia hii kwa umakini, lakini jitihada zangu zimegonga mwamba, maana makala juu ya projekti hii ni chache sana. Kwa mujibu wa The Citizen, Bakhresa Group tayari imeshapata baadhi ya vibali muhimu kutoka TCRA vitakavyowezesha kampuni hiyo kujenga mnara ambao utawawezesha Azam Telecommunications kutoa huduma ya kasi ya mtandao wa 4G miongoni mwa huduma zao za kawaida za mawasiliano.
Thank you for watching this video till it is finished. Is useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Nikijaribu kutazama orodha hii ya mabilionea 18 tu wa Afrika kwa mwaka 2022 katika jarida la Forbes, namba 1 namuona Aliko Dangote as usual, ila kutokea Tanzania namuona Mohamed Dewji peke yake.
To the next video.
Said Salim Bakhresa yeye ametajwa thamani ya utajiri wake kuwa ni dola milioni 600. Kwa kweli kitu unatakiwa ujue ni kuwa Forbes wanafanya makisio kufunua net worth ya mtu. Ili kujua net worth ya mtu, Forbes huchambua maelfu ya hati zilizowekwa wazi na taasisi za serikali na mahakama juu ya mtu husika. Forbes wanazingatia aina zote za mali, kuanzia hisa katika makampuni ya umma na ya kibinafsi, mali isiyohamishika, ndege, mashamba, magari, hata madeni. Wakati mwingine hizi taarifa wanapewa na mabilionea wenyewe ili mabilionea hao wapewe makadirio makubwa. Hivyo kwa Bakhresa yawezekana kiasi hicho kikawa ni makisio ya chini kwa sababu hatoi ushirikiano kwa Forbes au kwa kuwa kampuni zake ni miliki ya familia yake yote, hivyo inakuwa ngumu kumpa makisio makubwa. Ila kulingana na Celebraph.com kutokea Ghana, wametaja utajiri wa Bakhresa kuwa ni dola bilioni 10.5. Well, kwa maana hiyo kiwango hicho kama ingekuwa ni Forbes, basi Bakhresa angekuwa ni tajiri wa tatu wa sasa wa Afrika. Okay, kabla tujamaliza episodi hii, wacha tuangalie funzo kutokea stori ya maisha ya Bakhresa. Bakhresa kutokea katika familia ya kitajiri, aliacha shule akiwa bado mtoto, lakini leo hii ni tajiri mwenye mafanikio makubwa sana kibiashara, sio tu Tanzania bali Afrika nzima. Hapo tunapata funzo gani? Toa maoni yako kwenye uwanja wa komenti hapo chini. Ila kwa mtazamo wangu, funzo kubwa hapa ni kuwa maono ndio kila kitu. Bila kujali umri, elimu au hali ya kiuchumi, mtu ukiwa na ndoto na maoni ya mbali, lazima huko utafika tu kwa jitihada timilifu. Muhimu zaidi, elimu bila uzoefu ni sawa na hakuna. Bakhresa licha ya kuacha shule, anauelewa na experience kubwa juu ya kuendesha kampuni kubwa, kitu ambacho hata wale wenye kisomo wanakikosa. Thank you.